Nimepewa nguvu ya kupata utajiri. Nimepewa nguvu ya kuyashinda maovu na shetani na waganga. Hakuna atakayezuia baraka zangu jioni ya leo. Lazima kile nilichoandikiwa na Bwana lazima kitimie kwenye maisha yangu. Nakataa kufa na ndoto, nakataa kufa na maono makubwa. Lazima nihakikishe nayatoa maono yangu nikiwa duniani. Tuko hapa tunamwita Mungu jioni ya leo. Tunaita nguvu zake, tunaita uwezo wake, utusaidie kupigana. Usiingie kushindana na shetani kwa nguvu zako mwenyewe, hautaweza, kwa maana hata watoto wa Sikewa hawakuweza. Mapepo yanawauliza wale watoto saba wa Sikewa, yanasema ninyi ni akina nani? Petro tunamjua na Yesu tunamjua. Lile swali halikuwa swali la kawaida. Mapepo yalikuwa yanasema huku kwenye ulimwengu wa roho, hizi amri mnazotoa hazitolewi tu na kila mtu, zinatolewa na watu wenye upako, wenye nguvu. Nyinyi huku kwenye ulimwengu wa roho hamjulikani ni akina nani. Na yale mapepo yakawarukia, yakawavua nguo, wakatoka wako uchi. Jioni ya leo tunaziomba nguvu za Mungu, mamlaka ya Mungu iingilie kati na damu yake Yesu iingie kati. Damu ya Yesu ikiingia mahali, nguvu za Mungu zinaingia mahali. Malaika watakatifu wa Mungu wanaingia mahali kupigana upande wa kwako. Maadui wako na shetani mwenyewe wakiuliza malaika wa Mungu, kwa nini mmekuja kushindana na sisi? Watasema tumeiona damu ya Yesu. Kwani damu na kitu gani? Watasema kwenye damu kuna ishara. Tumekuja kupigana upande wa kwake. Lazima jioni ya leo tuhakikishe tunapata cha kwetu. Una chaguo, kutoa kwa hiari au utoe kwa lazima. Kama ambavyo Musa alimwambia Farao, una chaguo, utoe kwa hiari ama tuchukue kwa lazima. Farao akajikuta naishia kusema, Musa, chukua watu wako mkamwabudu Mungu. Na Musa akasema, hatuchukui tu watu, tunataka na mali, tunataka na fedha. Na maandiko yanasema shetani amemeza mali, na jioni ya leo anaenda kuyatapika mali kwa ajili yako, kwa ajili ya ndugu zako na kwa ajili ya kila mtu anayekuhusu. Jioni ya leo tunaenda kuanza maisha mapya na Bwana, na ghafla tutaenda kukomesha, Bwana atakomesha vilio, vifo na majonzi yaliyokumba familia yenu siku nyingi. Nanyi mtaanza kuinuka siku kwa siku, wiki kwa wiki, mwezi kwa mwezi, mwaka kwa mwaka. Vilio na vifo vilivyowasumbua siku nyingi tunaenda kuvikomesha jioni ya leo. Tunaachilia amani, tunaachilia uzima. Ni afadhali wewe uliyesema amina. Bwana kubariki, tunawapenda daima na Mungu awabariki. Siku ya leo tunaifunika kwa damu ya Yesu. Familia yako unayetutazama tunaifunika kwa damu ya Yesu. Vifo tunavikomesha, magonjwa tunayakomesha, tunatangaza amani, tunatangaza ushindi. Uwe mtu wa kusonga mbele kwenye kila kitu unachofanya. Katika jina la Yesu. Bwana yabariki maneno yake. Nikiomba na kushukuru, tumshangilie Bwana, tumpigie Bwana makofi. Amen. Vikomesha magonjwa tunayakomesha, tunatangaza amani, tunatangaza ushindi. Uwe mtu wa kusonga mbele kwenye kila kitu unachofanya. Katika jina la Yesu. Bwana yabariki maneno yake. Nikiomba na kushukuru, tumshangilie Bwana, tumpigie Bwana makofi. Amen.